Asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, ijue Afrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini wazi kwamba taarifa ambazo zilitolewa mnamo mapema sana tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022 ni kwamba kulikuwa na mazungumzo ya hapa na pale ambayo yanaendelea huko mjini Ankara kujadili juu ya mambo kadha wa kadha, likiwemo swala zima la kuzungumzia juu ya kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, kwa maana kwamba vita havina macho, vita havina mwenyewe, na vita basi tu visikie tu kwa jirani yako. Ndio maana nimesema wazi kwamba mwisho wa vita vya Urusi na Ukraine, mwisho wa vita vya Urusi na Marekani vitakuja kutushangaza, na huenda pia wengi wetu tusijue hapo baadaye vita vimeisha ama havijaisha. Huenda na hakika sana, huenda wengi wetu tusijue vita vimeisha ama havijaisha, kwa sababu vita hivi, mwisho wa vita hivi utatushangaza sana. Na pia huenda vile vile mwisho wa vita hivi ukawa ni mwisho wa hovyo kabisa kuliko vita vingine vyote ambavyo tumewahi kuvishuhudia. Kwa ni wazi kwamba majasusi wa Marekani na baadhi ya majasusi wa Urusi walikutana huko nchini Ankara kujadili namna gani ya kupunguza munkari, kupunguza morali, kusitisha mgogoro ambao umekuwa ukiendelea basi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, taarifa zimekuja wazi kwamba kikao hicho ambacho kimefanyika huko nchini Ankara, ni wazi kwamba kikao hicho kilikuwa hakijadili namna gani ya kusitisha au namna gani ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine ama Urusi na Marekani huko nchini Ukraine. Kilikuwa kinajadili namna gani ya kuwaachilia wafungwa ama mamluki wa Marekani ambao wamekamatwa na vikosi vya Urusi, lakini pia kwa kinajadili namna gani ya kupunguza mzuka kwenye swala zima la nuclear, sababu swala la nuclear ni issue nyingine. Nuclear ni issue nyingine kabisa, na ndio maana usije ukaomba ukaja kushuhudia vita vya nuclear duniani, isipokuwa wao wenyewe ndo wa kwanza kabisa kutengeneza na kuunda silaha hizi hatari zaidi, silaha hizi angamizi zaidi, ambapo Urusi anao mabomu ya nyuklia ambayo yana uwezo ya kupiga Ulaya na kumaliza Ulaya yote kwa muda wa dakika 20 tu. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mazungumzo kamili hayajafanyika, isipokuwa leo hii mtaalamu huyu ama Myahudi wa michongo, Myahudi huyu wa kupandikizwa Zelensky ama Zelensky kama anavyomuita Santiago, ni kwamba alivyokuwa mjini Kherson, amefika pale Kherson akakubali ya kwamba wanasonga mbele, wanapambana mwanzo mwisho, wanapambana kimaskini, wanapigana kimaskini. Lakini amesema Zelensky ya kwamba hata hivyo yuko tayari basi kwa ajili ya mazungumzo. Amesema yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo. Kauli hii ameitolea akiwa mjini Kherson kwenda kuangalia jinsi mji ulivyoharibiwa, jinsi mji ulivyochakatwa. Lakini pia kauli nyingine ambayo ameitoa mtaalamu Zelensky ni wazi kwamba amesema kwamba amewaambia watu wake mjini Kiev ya kwamba waondoke. Ametoa amri ya kwamba raia wote ambao hawajiwezi, ambao hawana uwezo wa kupambana na baridi, basi waondoke mapema sana, wahamie nchi jirani kupisha msimu huu wa baridi. Mtu yote mwenye uwezo kuondoka nchini Ukraine basi aondoke aende nchi jirani mpaka pale msimu wa baridi utakapokwisha, kwa sababu Ukraine hana nishati za kutosha, Ukraine hana nguvu ya kutosha, hana uchumi wa kutosha wa kumwezesha yeye kupambana na msimu mbaya sana wa baridi ambao umeshaanza kunyapia nyapia, ambao umeshaanza kuingia ndani ya viunga ama vijiji vya Ukraine. Kwa hiyo bado hali ni tetele, bado hali ni ngumu. Lakini pia vile vile huko mjini Donetsk ama Donbas kuna mapambano, kuna umwagaji damu mkubwa sana ambao hatukuwahi kushuhudia. Bado Wanyankela, bado wanazengo wanaendelea kuparuana mwanzo mwisho. Na ikumbuke pia wazi ni kwamba kipindi hiki ambacho vita vinaendelea, kwa fununu ni kwamba Marekani anataka kwamba Urusi aje ili waingie kwenye mazungumzo. Moja ya masharti makubwa ya Marekani na Zelensky, Myahudi wa michongo, Myahudi huyu wa kupandikizwa, na ni wataarifu ndugu zangu ya kwamba yani lengo kubwa la magharibi ni kuhakikisha kwamba duniani kote wanaweka makatuni wao, duniani kote wanaweka mamluki wao ama wanaweka vibaraka wao Ili wapate muda wa kufanya mambo yao, wapate muda wa kunyonya watu na kuitawala dunia ipasavyo. Sasa basi, moja ya masharti ambayo Marekani anataka mpe Urusi, anasema kwamba eti ili aingie mezani, ili waingie wazungumze kati ya Urusi na Ukraine, Urusi inabidi akubali yeye kwanza kulipa gharama zote ambazo Ukraine ameingia kuilipa Ukraine kwa uharibifu ambao Urusi umeufanya nchini Ukraine, basi Urusi itambidi alipe pesa nyingi sana. Sasa jambo hilo imeona kuwa ni ngumu, jambo hilo ni ngumu sio kidogo, sababu ukiangalia ni kwamba na wamejibiwa hivi, Marekani na washirikina wake amejibiwa hivi ya kwamba hatutalipa kitu chochote, hatutalipa gharama yoyote kwa uharibifu wowote ambao tumeufanya ndani ya Ukraine, hatulipi chochote. Akahoja kwamba mbona Marekani alivyovamia Libya hawajalipa fidia? Mbona Marekani alivyovamia Syria hajalipa fidia? Mbona Marekani alivamia Iraki hajalipa fidia? Mbona Marekani alivamia Afghanistan hajalipa fidia? Mbona Marekani aliposababisha mauaji ya Wahindi wekundu, aliposababisha mauaji ya watu weusi nchini Marekani, mbona hawajawalipa fidia? Mbona uharibifu umefanyika Afrika karibia duniani kote? Marekani amevamia zaidi ya mataifa karibia 85 ulimwenguni kote, mbona hakuwahi kutoa fidia? Urusi amesema hivi, kwa uharibifu ambao umeufanya nchini Ukraine, maana kaharibu, ameitakatisha Ukraine, ameharibu haswa, nchi haikaliki, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna gesi, hakuna nini, mambo ni magumu sana pale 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 nchini Ukraine. Amesema katu katu afe kipa, hata iweje, hayuko tayari kulipa fidia hata siku moja. Na kwa hiyo ni bado, isipokuwa Zelensky ndo amekubali, ila hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi ambayo yalikuwa yanazungumzia kuhusu swala zima la amani. Vikao ambavyo vilifanyika huko Ankara vilikuwa ni vikao mambo ya nyuklia na mambo ya Wamarekani wengi ambao wametekwa ambao wako nchini Urusi. Kwa hiyo bado hawajazungumzia swala lolote kuhusu mpango mzima wa kusitisha vita huko nchini Ukraine. Vita bado vinaendelea, bado ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni magumu sana huko nchini Ukraine. Kwa hiyo wanazengo, nilisema wazi ya kwamba hapo mwanzo ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia. Na mwisho wa ni kwapa kwapa ili kwapa kama kwapa kwapa halina kidonda isipokuwa linanuka. Kwa wanazengo, niwashukuru sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Usisahau kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kinauzwa shilingi 30,000 tu. Usisahau kitabu chako pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu. Piga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, au mtafute mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe au Santiago kutoka kanda ya Ziwa na mengine mengine mengi. Bado mambo yanaendelea huko nchini Bali, isipokuwa ni wazi kwamba China na Marekani wamezungumzia kwamba tusije tukapigana vita vya nyuklia. Sasa najiuliza, wanasema tusije tukapigana vita vya nyuklia, wanaunda nyuklia za nini? Ukiwa na akili sana ni shida, ukiwa huna akili pia ni shida, ukiwa mjinga pia ni shida, ukiwa mpumbavu pia ni shida. Imefahamika kwamba hakuna mtu mwenye akili timamu, au kila mtu ana akili lakini sio kila mtu mwenye akili timamu. Lakini viongozi wengi ambao wanaendesha hii dunia wamejidhatiti kwamba wana akili. Mwisho wa siku akili zao zimepelekea kusababisha matatizo makubwa sana katika jamii zetu za kawaida. Na ndio maana wanasema kwamba China na Marekani wanasema kwamba walisikitishwa sana na kauli za PUTIN kuhusu nyuklia, sawa? Na wamesema kwamba wamekubaliana China na Marekani kwamba wasije wakaanzisha vita vya nyuklia, sawa? Lakini najiuliza, kama wanajua nyuklia ni mbaya, wanatengeneza nyuklia za nini? Swali langu la msingi hilo.
Kama sio swala la sekondari. Wanazengo, mimi ni wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Mambo ndio hayo, bado hali ni tete. The winter is coming. Uchumi wa Uingereza umekufa. Waziri mkuu wa Uingereza anamlaumu Urusi kwa yani uchumi wa Uingereza umekufa. Waziri mkuu wa Uingereza anamlaumu Urusi kwa kusababisha uchumi wa Uingereza kuporomoka. Mambo ni mukide mukide. Asanteni sana Wanazengo, asanteni sana Wanazengo.